Yes, Dr. Mohamed Hamis ndani ya Photoa TV tunakwenda kuyajenga mengi sana. Mtandaoni kumechangamka, wana Simba wanazungumza, wana Yanga wanazungumza na wachambuzi nao wanatoa uchambuzi wao kufuatia kile ambacho kinaonekana kuchukua nafasi kwenye ligi kuu. Kwanza tuko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Mungu ni mwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Jana ulifuatilia mchezo wa Yanga na Singida ukiwa wapi?
Nilifuatilia kituo hadi kituo, nilikuwa niko Sinza.
Sinza.
Yes.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Lazima umfuatie adui yako ili ujue madhaifu na ubora ambao wanao ili iwe rahisi kuweza kumnyongonyesha.
Okay. Ulitegemea kwa namna ipi kile ambacho Yanga jana wamekipata, pengine kabla ya mchezo matarajio yalikuwaje kuelekea kwenye zile mbio zenu za ubingwa?
Kama mchezo niliposti pale Dr. Mohamed Hamis Instagram, nikaelezea kwamba mchezo wa leo wa jana ni mchezo wa ndugu. Vita vya ndugu hupaswi kuingilia. Ndugu akigombana shika jembe nenda kalime, na wakipatana chukua kapu lako nenda kavune. Vita vya ndugu havipaswi kuingiliwa. Mechi ya jana ilikuwa ni ya Sonche na Kapeto, ilikuwa ni ya Beka na Bakari, ilikuwa ni ya Aisha na Ashura, ilikuwa ni mechi ya Jimmy na Jamali, mechi ya Yanga A na Yanga B, yani Singida Black Stars na Yanga ni ndugu wa damu, tena damu yenyewe kufanana, mpaka DNA wanafanana, yani mpaka group blood group O wana group wana blood group wana blood group O positive wote.
Umeshibana.
Kwa hiyo wanafanana kama mayai na nzuri, yani ni mapacha hawa na huwezi kuwatoa.
Lakini
Unaelewa? Kwa hiyo kila mmoja analijua hilo, dunia inajua, na kila mmoja, hadi Rais Karia anajua hawa ni ndugu, Sio Kasongo anajua hawa ni ndugu.
hajawahi kusema lakini hadharani.
Hasemi nafsi yake inajua kila kitu, kila mmoja anajua. Kwani hujui kama Mwigulu Nchemba anamiliki klabu ya Singida Black Stars? Wewe hujui? Hujui?
Mimi sifahamu.
Nenda kwenye basi la Singida Black Stars utakuta amechora nyuma kule Mwigulu Nchemba. Jiulize amechora kama nani?
Lakini licha ya vinasaba ambavyo vinazungumzwa kati ya Singida na Yanga, kwa nini huu ndio wakati ambao watu waliamini kwamba Singida anaweza kuichallenge Yanga? Ni ubora?
Ni ubora wa Singida ambao wanao. Kiukweli Singida wamewekeza sana sasa hivi. Wana wachezaji wazuri sana. Moja sajili ambazo wamefanya msimu ni sajili bora sana. Sajili kama saba. Sajili ya Jonathan Sowah. One of the central striker mzuri ambaye ni clinical finisher. Umeona anakuwa anawasa na kufunga kila gol, kila mchezo. Mchezaji kama Asabada, moja ya viungo bora sana ambao wamecheza Afrika Kimosa. Msajili kama Segi Poko, moja ya viungo hatari sana ambao pia la Simba tushakuhusishwa naye. Wasajili kama Morris Chuku, Anthony Trabita, Gadiel Michael Mbaga kurejea kutoka South Africa. Unanielewa? Kwa hiyo Singida wamekuwa timu ambayo ina wachezaji wazuri bora kuanzia kwenye eneo la kiungo, beki mpaka forward line up. Kwa hiyo tukaamini msimu huu anaweza kumchallenge mtu yeyote. Sio Yanga tu. Umeona mechi ya Singida Simba ilivyokuwa ngumu. Uliona ndio ubora wa Singida ule sasa.
Sio wa jana.
Sio jana. Jana ilikuwa ni sherehe za vikoba. Ni bora ukashuhudie, ni bora ukalipia shilingi 5,000 uende ukashuhudie kina mama, kina dada wa Buza, wale wanaovaga madera wanakwenda kusutana. Buza kwa Mpange na kwa Urenge wanakwenda kusutana wale. Ukashuhudie yale matukio kuliko kutoa shilingi 10,000 au 20,000 jana kuona mechi ya hovyo na vile. Tangu nimezaliwa sijawahi kuona mechi ya kijinga na ya hovyo kama ile mechi ambayo imechezwa jana.
Kwa kikosi tu ambacho labda alianza nacho kocha wa Singida, ama performance overall kwenye kile ambacho wachezaji walikuwa wanakideliver uwanjani.
Kuanzia upangaji wa kikosi, upangaji wa mechi yenyewe, upangaji wa matokeo na matarajio, vyote ilikuwa ni hovyo. Singida walijua hatuwezi kushinda kwa sababu huyu ni kaka yetu, lazima tumpe asilimia, tumpe alama tatu kama walivyokubaliana kwa maagano yao kwenye MOU yao. Unaelewa vizuri kwamba lazima Singida atoe utamu kwa nyuma mwiko alama sita kila msimu, na ndio kweli. Unaelewa vizuri? Na ndio maana kocha Patrick Aussems kafukuzwa sababu alikataa hayo. Akasema ni professional, hawezi kukubali hayo maagizo ya ovyo ambayo kwenye mpira huwa hayapo. Moja ya sababu za kufukuzwa kwa Patrick Aussems Singida ni hiyo, kukataa maagizo ya viongozi wa juu wa Singida kumwambia kwamba lazima utoe utamu kwa nyuma mwiko. Akatoa, akakataa. Unaona vizuri? Kwa hiyo jana Wilson David Ouma alikuwa anafanya kitu anachokijua. Naye kama kocha atafanyaje? Ndio mshahara analipwa na viongozi, utafanyaje? Hata wewe Omari huwezi kukataa.
Lakini rotation inaruhusiwa kwa kocha.
Rotation kwa mechi kubwa kama Yanga. Mbona rotation dhidi ya JKT Tanzania?
Mpango kazi, kila mechi na mpango kazi wake.
Mpango kazi gani bwana Omari? Wewe bwana, sisi tumecheza mpira bwana. Ule sio mpango mkakati, sio mpango kazi, ni mpango mkakati wa nje ya uwanja ambao wao wamekaa chini, wamekubaliana na baadhi ya viongozi wa nyuma mwiko. Sio nzuri. Kwa hiyo mpira wetu huu una hatari, umenajisiwa na watu ambao wanakuja kupeka mpira wetu mabaya. Leo timu ligi nzima GSM anamiliki ligi nane, mechi nane, yani timu nane. Na nchi inajua, na kiongozi wetu wa juu Wallace Karia ashasema oh, hakuna kanuni wala sheria inatuzuia mdhamini mmoja kudhamini vilabu nane. Kama haipo situngwe sasa. Kwa nini maana ya sheria au kanuni? Maana yake hizi principal legislation kama hazitusaidii, hazitunufaishi, maana yake zifutwe. Sheria zipo kuongoza watu ambao Watu katika misingi kadhaa kufikia malengo. Kama sheria hizo hazina maslahi mapana hao watu, kuna haja kuwepo? Zinatakiwa ziondolewe. Na sio pia shazungumza hivyo. Majibu mepesi kabisa watuletee hapa, kwa sababu hakuna, ndio kanuni zitengenezwe sasa kama hazipo.
Kuna kanuni zinazombana.
Dunia inakwenda, this world is dynamic. Dunia inakwenda hivi ilivyokuwa ishi sheria zilizokuwa zinaongoza nchi mwaka 90 ni sana leo. Zimebadilika. Zamani kulikuwa kuna kodi ya kichwa. Yaani wewe Omari hapo na hizi ndevu zako tokeo ulipe kodi kila mwaka. Siku hizi kodi ya kichwa haipo. Kwa nini? Dunia imemove. Dunia iko dynamic. Huwezi kuishi maisha mwaka 90 sana leo kama hakuna ziwepo. Wewe si ndio kiongozi wa mpira? Na kama huwezi kuziweka basi utufai. Kaa pembeni, tuweke kina Omari ambao wanajua kuongoza. Unaona vizuri? Sasa viongozi kama hawa ambao pia nao wameingia kwenye mkumbo, kwenye makucha yao watu ambao wanaharibu mpira, wametafunwa pia humu ndani. Unaona vizuri? Viongozi kama hawa tupaswi kuwakemea, wafutike kwenye mpira wa miguu.
Lakini ilikuwa 2-1, ni kama alama nusu la ngoma iende pacha.
Kaka walikubaliana. Kwanza jana angalizo ambalo alipewa zisifike bao 5. Angalizo la kwa maana sikilizeni. Kwa sababu tunasema sana nje ya uwanja ni kweli. Wewe chai tu jana chai wamekunywa nao. Chakula cha mchana kabla ya uwanjani wamekula nao.
Kwa ndio maana walikuwa wanakosa kosa. Ilikuwa isifike tena.
Breakfast wamekula pamoja. Chakula cha mchana lunch pamoja. Unafikiri timu yote itakuwaje? Unaelewa? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba ni makubaliano kwamba zisifike 5 hizi. Leo jana zingekuwa 5 ndio ingekuwa nchi ingelipuka kabisa. Kwa hiyo akasema ili kuondoa hicho tufungwe lakini zisifike 5. Ili sionekane udhahiri kwamba hawa jamaa zaburi 5.
Ilikuwa inachomoka ile baada ya kocha kufanya substitution. So anaingia na
Kwa nini asijemweka Anthony Tabita dakika za mwanzoni dakika 90?
mpango kazi. Kocha alijibu kabisa, alikuwa anahitaji kumiliki mpira lakini hakufanikiwa.
Ndio mpango kazi. Kweli ni mpango kazi. Kweli nakubaliana wewe ni mpango kazi wa nje ya uwanja.
Kuwashangaza yani.
Kaka ni hatari. Yanga anaandaliwa kuwa bingwa nchi hii. Soka la taifa hili limeelekea pabaya. Kila mwaka Yanga anatakiwa, kuna mamlaka ndio zinampa Yanga ubingwa. Yanga hana uwezo kuwa bingwa. Yanga hawezi kuwa bingwa brother. Yanga ndio maana alikwenda kwenye mechi na Tabora akapigwa bao 3. Na kuna vilabu vingi sana hata huo umoja wa GSM. Unajua ndani ya ligi kuu Tanzania bara kuna umoja wa GSM na nani GSM organization. Kuna GSM organization na nani GSM organization ndani ya ligi kuu.
Hii yetu hii.
Hili ya NBCA, huu mmoja wa GSM ambao una timu 8. Kuna hizo timu 8, kuna timu kibao zinaweza kumfunga Yanga.
Ni uwezo.
Vibaya mno. Yaani Yanga hapa anakula za kutosha. Ziko nyingi tu. Lakini sasa hizi zimepewa masharti ya kugawa utamu kwa nyuma mwiko. Niendelee kuweka hela hapa, ndio kutoa utamu huko. Hii ndio biashara yangu. Yanga is the main business ya GSM kwa sababu ina fan base kubwa. Ndio nampa biashara, ndio nauza jezi, biashara zake zinakwenda kupitia Yanga sababu ya fan base ambayo anayo. Kwa hiyo mimi nakuletea pesa wewe, kwa mfano nakuletea pesa wewe kwa mfano Pamba Jiji, una fan base gani kubwa kuniingizia mimi hela ambayo nakupa? Kwa lazima utoe utamu huku, mimi niendelee kukuletea hela. Na ndio maana Simba alivyocheza na Pamba Jiji, GSM atoa hadi ya milioni 100, mkuu wa mkoa atoa hadi ya milioni 50. Simba alivyocheza Pamba Jiji, subiri Pamba Jiji akacheze na Yanga, utaona kama hadi hizo zitoka. Singida alivyocheza na Pamba Jiji na Simba, Singida Black Stars uwanja wa Riti, Singida aliahidiwa milioni 100 na GSM. Ukusikia? Mechi ya jana umesikia kuna GSM ameahidi, aliahidi milioni 100 kwa Singida Black Stars imfunge Yanga. Kwa nini?
Labda zilikuwa kwa ndani sana, hatukuzipata.
Kwa nini iwe kwa ndani? Kwa Simba kwa nini iwe hadharani, kwa Yanga iwe ya nje? Simba tumekwenda Kigoma mwisho wa reli kucheza na Mashujaa. GSM ameahidi milioni 100 kuipa Mashujaa. Leo Mashujaa wamekuja hapa na KMC kucheza na Simba, kucheza na Yanga. Ulisikia hadi ya GSM? Huwezi kusikia. Huwezi kusikia. Huwezi.
Lakini hamuoni kama Simba mnajitoa mchezoni wenyewe, kwa sababu ni kama mimi naamini mko na quality ya kupambana kuweza kuwa machampioni kwa idadi ya mechi ambazo zimesalia.
Kweli kaka. Kaka leo naongea mpaka jasho zinanitoka.
Pole sana.
Tuna wakati mgumu. Hii ni vita kaka.
Mimi naamini uwezo mnao wa kupambana licha ya hiki ambacho mnakiamini.
Kaka, sisi uwezo tunao mkubwa kuchukua ubingwa hata miaka 10 ijayo. Lakini kwa sababu mamlaka za kimpira TFF na bodi ya ligi wanaiandalia mazingira Yanga kupata ubingwa, hatuwezi kuchukua ubingwa. TFF, bodi ya ligi na washirika wake GSM, hawa ndio wanapanga ubingwa wa Yanga. Na huo ndio kweli, japo ni mchungu. Kama unabisha watoke hadharani, tuwa challenge. Tuwaulize. Unaona vizuri? Tuwaulize haya, huu uozo unaofanyika, Rais Karia huoni? CEO Kasongo bodi ya ligi huoni?
Wanajibu kanuni ya azibani.
Kama hazibani zilete kanuni zinazobana.
Kilichosababisha mpaka TFF kufuta udhamini huu hapa mwaka 2022 ni nini? Ni kanuni gani anatumia kufuta udhamini wa GSM?
Upi wa GSM?
Twende.
Wa kudhamini ligi mzima kama mdhamini mwenza?
Mwaka 2022 GSM alizamini ligi kuu ya Tanzania bara.
Alitaka kudhamini, si ndio? Yaani mchakato ulishakamilika.
Sio alitaka, alishapewa kila kitu na mpaka kuna timu zikawa zinaweka zikavaa logo ya GSM kwa alizamini kabisa, sio alitaka.
Okay. Nakumbuka.
Kaka, mbona unasema alitaka?
Lakini Simba mkakataa, si ndio?
Timu pekee ambayo kuvaa na ikakataa mabango ya GSM ndani ya uwanja ni Simba Sports Club.
Chini ya Barbara, si ndio?
Chini ya Barbara Gonzalez na viongozi maarufu wa Simba, mwenyekiti Mangungu alisimama imara. Mwenyekiti Mangungu, mwekezaji Mohamed Dewji na viongozi wa bodi wakakataa ujinga kama huo usifanyike. Mwaka 2000 na ngapi?
Hivi ulikuwa ujinga?
Wa kiwango cha rami kaka. Yaani ujinga wa kiwango cha rami ambao umefanyika na TFF na bodi ya ligi. Haya, mwisho wa siku wao wenyewe walitumia kanuni gani kukataa udhamini? Ilikuwa tarehe 7 Februari. Taarifa Tanzania Football Federation, hii taarifa bodi ya ligi. Yaani ya TFF, sio ya Dr. Mohamed Hamisi. Watu wasije kanikoti vibaya.
Waliitoa TFF, si ndio?
TFF walitoa wenyewe kupitia peji yao, wakasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7, 2022 imepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM. TFF inafanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu suala hilo. Kanuni gani na ipi ambayo ilikataa huu udhamini sasa? Wao sio watuletea masuala ya kanuni. Unaona? Watuambie kanuni gani?
Ilikataa udhamini baada ya kuupiga.
Baada ya kupitisha vilabu vyote vikavaa nembo ya GSM kutoa Simba. Simba tulivyo react tukaona tumeingia takiki hapa. Nchi talipuka hii. Wakaamua kumwambia GSM, mwanangu andika barua, jitoe, jitoe haraka. Hizi hela zako za moto jitoe.
Akajitoa na kelele zikaisha.
Na alivyojitoa alikataa kurudishiwa zile hela alizotoa. Zikabaki TFF. Ushahidi huo nao. Kama TFF wanabisha waje mezani kaka. Unakataa nini? Upo. Alikataa kurudishiwa hizo hela. Kwamba hizo hela amesamea, amechangia nini? Amechangia mpira. Ha?
Wewe rudi wewe.
Kaka, maokoto akurudishiwa. Si alisema engineer, clip zipo.
Hizo hela zimefanya kazi gani?
Nenda YouTube andika. Wakati mwekezaji, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ndani ya klabu ya ndani ya GSM ambaye ni engineer Hersi Said ambaye ndio rais wa Yanga. Wakati anatamka kujitoa kwenye udhamini, alisema fedha hizo hatozidai. Wamechangia soka Tanzania bara. Zikabaki TFF.
Kwa hiyo zimetumikaje?
Ndio tujiulize mimi na wewe, zimetumikaje? Kiulizo kikubwa. Unaona vizuri?
Wewe unaamini bado zipo?
Ah, kaka. Kwa hiyo TFF asituchezee akili. Sisi tuna akili timamu. Unaona vizuri?
Sio GSM tena, ni TFF.
TFF, GSM, bodi ya ligi. Hawa watu watatu na nyuma mwiko. Watu wanne ndio wanaharibu mpira wa taifa hili. Kama ligi hii ni ya Yanga, tujitoe basi, iwe ni iitwe Yanga Cup. Na masharti hii Yanga Cup anayoshiriki lazima Yanga awe bingwa. Tujue. Tujitoe kwenye ligi hii tukashiriki kombe la Shafi Dauda Ndoto Cup. Sasa Ndoto Cup ina mvuto mkubwa. Kaka kweli kabisa nakwambia. Kuliko kalipia 10,000 yako kaangalia mechi ya Yanga na Singida. Kaangalia zako Madenge FC na Sinza Star pale Kinesi. Shilingi 3,000 tu kwa Shafi Dauda pale. Una enjoy mpira. Unaona the real meaning of competition unaiona pale. Unaona vizuri? Mpira umekuwa wa ajabu sana.
Ambako hakuna rotation.
Yes, hakuna rotation kule. Kwa sababu kila mmoja anataka kuwa star.
Lakini soka tunaitenganisha vipi na rotation? Kwa sababu hadi Ulaya.
Kaka, upangaji wa matokeo hapo mwaka 2007 Leicester City ilipigwa adhabu ya pound 25,000 kwa sababu tu ya kuanzisha kikosi dhaifu dhidi ya Manchester United. Shirikisho la soka barani Ulaya la FA lilipiga fine pound 25,000 Leicester kwa sababu ya kuanzisha kikosi dhaifu dhidi ya Manchester United. Kwa nini? Kwa nini? Mambo haya yapo. Hata Juventus ishapanga matokeo, timu nyingi zishapanga matokeo, lakini wao wana mashirikisho imara, wana viongozi imara ambao wana meno, wanaweza wakakemea jambo na likafa. Sisi huku viongozi wetu wamefanyaje? Wamefichwa kwenye mfumo.
Tumalize Simba na Namungo.
Mechi itakuwa ngumu sana. Of course wana Simba wote tutakuwa tuko Namungo pale kesho saa 12 jioni nadhani mechi inachezwa. Wana Simba wa Ruangwa, Lindi, Mtwara, Chitohori na Mtumbo, Songea, Masasi wasogee pale, timu yao iko kule imekuja. Hiyo ndio timu yao, hawana timu bora zaidi ya hiyo. Timu ambayo inafanywa figisu isiyo bingwa nchi hii. Tuko pale dhidi ya Namungo, ni mechi ngumu. Namungo ni wazuri wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Mara ya mwisho pale tumetoa draw ya sare 2-2. Game ambayo tuuma sana na ikapelekea tukakosa mchezo, tukakosa ubingwa. Tunakwenda kuwauliza maswali, ile draw aliipataje? Mechi itakuwa ni ngumu sana. Ndio maana Mwalimu Fadlu ataweka mfuru mkoko, sio kikosi si.
Furu mkoko, sio kikosi C.
Unaamini Namungo nao watakuja na full squad?
Na Mungu. Kaka kesho kaa kwenye TV.
Yaani tutegemee rotation kwa kocha Juma Mgunda Ramadhani.
Kaka kesho kaa kwenye TV uangalie mchezo kesho. Simba tutapata matokeo lakini sio mepesi. Kesho angalia mechi kesho.
Huku vinasaba hamna.
Uko vinasaba vipo hata kidogo. Na Mungu asaminiwa GSM kwani hujui?
Hilo nalijua.
Sasa GSM yuko pale, unafikiri utapata
Wadhamini. Lakini mlezi ni waziri.
Waziri mkuu hahusiki nayo timu kwa sasa hivi, ameachia vijana. Waziri mkuu ana mambo mengi ya kufanya. Unaelewa? Mpaka msemaji wao ni Yanga wa ile timu. Kindamba si mwanachama Yanga au mjui? Ni mshikaji wangu, ni mwanachama ana kadi kama nabisha bisha hapa.
Lakini Mgunda alikuwepo kwenu.
Kindamba ni mwanachama wa klabu ya Yanga, ni mshabiki wa klabu ya Yanga na kadi kama nabisha katai atoke hadharani akane ya maneno.
Na manamlia.
Mimi nitamletea kadi yake namba mpaka na picha.
Mgunda alikuwa unyamani lakini naye.
Sio tatizo, ni kocha professional yake.
Kwani David Ouma ngoja.
Ndio maana kuna makocha. Sikiliza kaka. Sikiliza ndugu yangu. Sikiliza ndugu yangu. Ndio maana kuna makocha kutoka Simba kaenda Yanga. Kocha wetu yule Brazil sasa toka Simba kaenda Yanga.
Brazil ya
Hakwenda. Sasa huko nyuma kuna Patrick Ochani alifundisha Simba na Yanga. Sasa kaka vipi?
professionalism.
Yes! Lakini pale GSM yupo. Inawezekana leo kadiwa milioni 50, huwezi jua.
David Ouma ana professionalism.
Ile sio professionalism. Afukuzwe kwenye taifa, hafai kuwepo. Makocha kama wale wanacheza nchi hatakiwi kuwepo, afukuza kabisa makocha kama wale.
Au rotation tuifute.
Za Cuba nimesikia wanajiandaa kumpa mechi Ramadhani Kayoko.
Tarehe 8.
Tunatoa angalizo.
Sio rahisi kwa matusi ambayo aliyapata.
Kaka, tunawaambia TFF na bodi ya ligi. Tunatoa angalizo TFF na bodi ya ligi. Mashabiki wa Simba tumechoka mioyo. Unaifahamu mioyo ya kuchoka maumivu.
Inavuja damu.
Mioyo yetu inavuja damu kwa sababu ya dhuluma tunafanywa TFF na bodi ya ligi. Unanielewa? Tumechoka. Mechi ya tarehe 8 wakimpanga Kayoko. Wakimpanga Kayoko, nchi hii itasimama blaza.
Unatamani apewe nani hiyo mechi?
Hii mechi apewe hata Omari, lakini mwenye uwezo wa kutafasiri sheria, mwenye uwezo wa kusimamia weredi, maarifa na ambaye hana vinasaba vya kula rushwa.
Wamtoe hata championship?
Kaka, hata Omari Mkoronoa achezeshe, lakini asile rushwa, asipendelee, aweze kutafasiri sheria 17, tuko tayari.
Kama tu ana uwezo.
Lakini sio Ramadhani Kayoko. Hatutakubali wana Simba. Na wana Simba wenzangu wanajua na tunajua nini ambacho tutakizungumza siku hiyo bana Ramadhani Kayoko. Na hiyo mechi haito, niwaambie tu hiyo mechi, labda niwaambie tu kweli. Hiyo mechi tukisikia Ramadhani Kayoko anapangwa, hiyo mechi haichezeki, hiyo bodi ya ligi ya TFF, hiyo mechi haipigwi. Hata viongozi wetu wakitaka mechi ichezwe, haichezwi hiyo mechi. Labda niwaambie, haichezwi.
Umuhimu ni Kayoko tu.
Sisi Kayoko akipangwa hiyo mechi, hata viongozi wetu wakitaka mechi hiyo ichezwe, haitachezwa. Hii nakwambia tu kweli.
Hii niondoke nayo.
Nakwambiaje? TFF si ni pale?
Karume.
Si panafikika? Rais Karia si ni yule? Kasongo si ni yule? Tunasemaje mechi hii haitochezwa kama Ramadhani Kayoko atapangwa kuwa refari. Tushasikia za Cuba tumepelekea kama Kayoko mnamwandaa. Refa ambaye hafai kuwepo uraiani alitakiwa kufia gerezani kwa uovu ambao ameutenda kwenye taifa.
Vipi kama wanampanga asawazishe?
Kaka, nakwambiaje?
Awe msafi, eh?
Hupasi kumwamini muongo hata kama akisema ukweli. Ramadhani Kayoko ni tapeli, hafai katika taifa hili. Ni mtu ambaye hafai, kasababisha watu wetu wengi kufariki ile mechi. Mimi ningekuwa rais wa nchi au waziri wa mambo ya ndani, ningekamata tia ndani na mfunga gerezani miaka 100. Akauzee gerezani kila asubuhi akiamka ni viboko 5 asubuhi, usiku viboko 5 kabla hajalala. Na ration ya chakula chetu cha gerezani anatakiwa ale robo ugali, sio chakula kizima, sio ration nzima. Ni mtu ambaye hafai kuwepo. Nimeshangaa juzi na Ken Gold eti anachezesha.
Alitwanga vizuri.
Hivi hawa viongozi wetu wa mpira, mtu kafanya madhambi amepelekea watu kufariki, kitoto Temeke kafariki. Mimi ndugu yangu aliparalyze mkono. Kuna watu kibao wamefariki sababu ya mechi ya juzi ambayo Ramadhani Kayoko Zaburi 5:6 ameitumia vizuri kunufaisha maisha yake. Unaona vizuri? Simba tukanyongwa hadharani tunaona. Leo hajapewa adhabu na bodi ya ligi, hujasikia kafungiwa, anakuja kupewa mechi ya Ken Gold. Kwa madhuri yapi?
Wewe anarudi mdogo mdogo.
Maana yake yeye na wale wengine ni washirika wake, ndio jibu sahihi. Sasa tunawaambia washirika wake, tunawaambia mechi hiyo haichezeki kama Ramadhani Kayoko na Ramadhani Kayoko mtampa mechi hii, msitutake ubaya. Tumechoka kabisa kuonewa sisi.
Dokta, mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.